Mambo ya mitihani mitihani kama yanavyozungumzwa, umenifahamu? Watatoka watu hapo kwenye mauqiful qiyama, washahukumiwa mitihani midogo midogo ya pale wamepasi, ndo kama hawa wamechanganyika na waumini, wana tamaa kubwa kwamba tunaenda peponi. Si unajua katika masala ya imani wengine mashehe hivyo, maimamu misikitini. Kwa hiyo Qur'ani wala huwababaishi, wameihifadhi. Wakiambiwa soma wanasoma yote, lakini hawatakiwi waende peponi. Makosa yao makubwa ndio yanakuja hayo mengine yanayozungumzwa humu kwamba kuna vikwazo. Basi nendeni nyesi wa peponi, nendeni. Kwa mujibu wa amali zao, nuru yao inakuwa haitoshi kuona, inazimika. Walahum a'malu min duni dhalika hum laha amilun. Hawa walikuwa na matendo yao mengine kinyume na yale ya kheri yanayoonekana, wenyewe walikuwa wanafanya, Allah ndo anayejua. Kwa hiyo nuru inazimika wakati anaenda peponi, na alikuwa yuko kwenye kundi la wanaoenda peponi. Kitendo hichi kitafanya tofauti kati ya wenye nuru na wasiokuwa na nuru. Ni baada ya hukumu, hukumu ishatoka. Ushanifahamu eh? Maamuzi ishatoka, huyu wa motoni, lakini anapewa moyo ile kama walivyofanya istihzai duniani, Allah na yeye atawafanyia istihzai akhera watu wengine. Anakuwa na tamaa kwamba huenda nikafika peponi, pepo ile naiona, lakini hafiki. Haya yatatokea baada ya hukumu. Ushanifahamu eh? Inshallah khair. Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi swali langu nataka nijue tofauti kati ya mumin na mcha Mungu. Na je, katika kulipwa katika hesabu kuhesabiwa na kuhesabiwa mumin na mcha Mungu tofauti?
Mumin na mcha Mungu ndo huyo huyo, kwa sababu ni tuseme tofauti yake ni masala ya kiutendaji tu. Mumin ni mtu ambaye kaamini sawasawa na anaifanyia kazi imani yake, na kitendo cha mumin kuifanyia kazi imani yake, hiyo ndo inaitwa takwa. Maana takwa ni maisha ya kufuata utaratibu tu, Allah kataka nini na unafanya utaratibu, na mumin ndo anayefanya hivyo. Umenifahamu vizuri? Mumin ndo anayeambiwa husikia, akikatazwa anakatazika, na huo ndo uchamungu wenyewe. Maana takwa ni kufata utaratibu ili ujiepushe na kufanya makosa, usiende kule na makosa. Takwa inatokana neno wikaya. Wikaya maanake ni kinga au tahadhari. Hili halitakiwi, nikilifanya litakuja kunitesa siku moja. Hiyo ndo takwa inakupelekea hivyo, unaliacha. Hili nimeamrishwa, nikiliacha hili ninamkera aliyeniamrisha, basi nitalifanya kwa kutaka radhi yake. Hayo ndo maisha ya takwa. Kwa hiyo waumini ndo wanaishi maisha ya takwa. Kuna maswali yanatoka kwa kina mama. Swala la kwanza linasema, sisi akina mama tunasoma humu msikitini. Je, tunapopata ada ya hedhi inafaa kuja kusikiliza? Suala la pili, mwanamke kujipamba kwa kujichora piko au hina mwilini, hii inafaa au haifai? Mwanamke kujipamba inafaa kwa hina. Piko ina walakini, kwa sababu ziko za aina nyingi piko. Piko nyingine hasa hizi zinazofanywa kitaalamu zinachanganywa na preservative nyingine, ukijipaka zinatengeneza thin layer, ugamba mwembamba unabaki juu ya ngozi, unakuwa hauruhusu maji kufika kwenye ngozi. Madhara yake ni kwamba ukitia udhu kusali, udhu hauingii, kwa sababu sharti ya kutia udhu ngozi yako yenyewe ipate maji. Kwa hiyo ujue piko gani unatumia.
Lakini kujipamba kwa hina, hina ni suna, hata huo wakati wa Mtume inatumika. Hina huwa haiweki ugamba kwenye ngozi, inabadilisha rangi ya ile ngozi yenyewe tu. Kwa hiyo ukitia udhu unaingia. Huo urembo mwingine huo wa kitaalamu, mashaka yake ndo hayo. Utafanya starehe na mwenzio alafu uoge, lakini bado uwe hujatakata janaba yako kwa sababu maji hayakufika kwenye ngozi. Kwa hiyo tuwe waangalifu na hilo, lakini si tatizo mwanamke kujipamba kwa piko. Na suala la kuwa kwenye ada halafu ukaja msikitini hili linazungumzwa sana kwenye vitabu hata vidogo vidogo vya fikihi. Tunaambiwa hairuhusiwi mwanamke akiwa katika hali hii kuingia msikitini, lakini kwa sharti ikiwa anahofia kudondokwa na hivyo vitu vyake humo msikitini. Ina maana kama kajihifadhi vizuri, kuingia au kukaa msikitini itakuwa sio kosa, lakini haruhusiwi akiwa katika ada yake hiyo kushika msahafu au kusoma Qur'ani, haruhusiwi. Kwa hiyo kwa tahadhari zaidi ni bora siku zako hizo ukakaa nyumbani mpaka siku ukeshakuwa nadhifu ukaja zako msikitini. Kwa tahadhari usije ukafanya ambayo mtu mwenye hali hiyo haruhusiwi kufanya. Wallahu aalam. Ukiwa na hali hiyo hutakiwi kusali na wala hulipi dharura yako ikiondoka. Hutakiwi kusoma Qur'ani, hutakiwi kushika au kuchukua msahafu. Kwa hiyo kwa tahadhari zaidi ni bora ukiwa katika hali hiyo usije msikitini mpaka utakapokuwa msafi utakuja msikitini. Kama unapenda sana kusikiliza darsa mwenyewe, basi uje ukae tu kando ya msikiti mahala ambapo utaisikia hiyo darsa. Au wengine siku hizi ndo dunia imekuwa ndogo, wanaisikiliza darsa hata nyumbani kwenye simu yake ya mkononi tu. Kwa hiyo dini inatuwekea vizuizi hivyo. Ukiwa kwenye siku zako huruhusiwi kufanya mambo kadhaa, au ukiwa na hadathi kubwa yoyote kama janaba au nifasi au hiyo hedhi, yanatofautiana mambo, hili na hili na hili marufuku. Kwa ufupi ni hivyo, ukiwa na katika siku zako bora usije msikitini na usishike msahafu wala usisome Qur'an. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.